Mama Kiana,
Naam.
uko wapi we?
Niko hapa.
Ah, njoo.
Haya, nieleze mbona umeniita?
Nimekuita kwa ajili ya huyo mtoto wetu.
Amefanya nini?
Wewe huoni ana matatizo yote, wasichana wa rika yake wote kwa hii kijiji washaoleka. Naye bado yuko tu hapa. Nashindwa. Tatizo liko wapi?
Muda wake haujafika. Subiri tu.
Ah, tasubiri mpaka lini?
Muda ufaao. Mungu ndio peana mume wakati ukifika. Ndio ataolewa.
Ah, basi. Mi naona tumtafutie mume tumuozee.
Mume? Sikubaliani nayo hata kidogo.
Ah, basi mwambie akaolewe.
Ha. Simwambii chochote, basi naenda kupika.
Sitaki wa chakula yako. Wa. Ana,
Baba.
njoo hapa.
Baba, mbona unitoka ukali hivyo, nimekosea nini?
Watoka wapi saizi? Mama Kiana.
Naam.
Huyu hapa mtoto wako.
Ana, umetoka wapi?
Mama. Hamna mama.
Wewe Ana, kazi yako ni kurandaranda tu hapa na kule. We ni kiguu na njia tu. Ha? Huoni wasichana wa rika yako tayari washaoleka kwa hiki kijiji chote? We nashindwa na matatizo yapi? Hujioni we mwenyewe ni jimamaji kubwa tayari? Huoni aibu? Huna aibu kulala chumba kimoja wewe pamoja na mamako na babako?
Lakini baba, makumbuka mimi isi Mungu nijipe mume. Basi wakati wangu ukifika kuolewa nitaonana nioleke.
Ah, nenda ukaolewe. Muone.
Wewe mume wangu, shida yako nini?
Wewe sikiliza. Mimi nilipokuoa ulikuwa kwa umri wa Ana. Huyu msichana ametoa amebalehe bana, ametosha kuolewa.
Unachokifanyia Ana si mzuri.
Wewe mwenyewe huoni kwa hivyo wewe uko tu sawa, yeye analala chumba kimoja na sisi. Uko tu sawa.
Shida liko wapi? Shida liko wapi?
Ndio maana hata huyu msichana hawezi kuwa mtu wa maana. Wewe hata ondoka hapa pia ukamfuate huko.
Sasa wewe ndio mtu wa maana. Ha?
Wewe mwanamke usiniharibie siku sasa hivi asubuhi, wasikia?
Siku haijaharibika bado.
Acha hata niende nikafanye shughuli zangu.
Nenda. Subutu.
Ei Mungu, mbona maisha yangu yako hivi? Kila siku nashinda nikigombezwa na babangu mzazi kwamba niende niolewe, niolewe, niolewe. Mbona mimi? Wasichana wenye umri kama mimi wote washaolewa, ilhali mimi sina hata rafiki mvulana. Jamani Mungu, mimi nilikosea wapi?
Mungu wangu, mbona maisha haya ya upweke? Si ulisema mwanamume ndiye awe kamili, lazima awe na mke. Mungu wangu, nionekanie tafadhali. Na msichana anayependeza hivi, mbona uko peke yako?
Niko salama.
Vile unapendeza hivi, ambavyo Mungu alivyokuumba vizuri hivi, mbona uko peke yako msichana?
Nimekwambia niko salama.
Sina shida kwa kweli, ila ninavyokuona ni kama una tatizo. Waweza nieleza tatizo liko wapi?
Hapana, niko salama, naomba uniamini.
Subiri, mbona haraka hivi? Nimekuona leo lakini wapendeza. Nimeishi nikisali nikimwomba Maulana anipe msichana nitakayemwita mchumba wangu. Hata nilipoamka leo nikajiambia moyoni, msichana wa kwanza nitakayekutana naye basi ndamfanya awe mke wangu.
Ombi hilo nami pia nimekuwa nalo. Ama kusema ukweli, Mungu ametufunganisha.
Kwa hakika. Asante. Kweli kipango cha Mungu hakuna mwanadamu anaweza kukipangua.
Hapo nakubaliana nao. Yaani kusema ukweli nina furaha chungu nzima kupatana nawe.
Tumezungumza nawe ila hujanifahamisha hata jina lako. Manake mimi naitwa Steven.
Nami nafahamika kama Ann.
Ah, una jina mzuri. Nani kakupa jina hilo?
Mungu kanipa jina.
Wajua kuchagua jina ya kupa mwanawe kweli. Manake jina yenyewe imekufaa na urembo wote ulionao.
Nashukuru. Ila naweza kuuliza swali?
Niulize.
Wewe waishi wapi?
Mimi si mbali na hapa, labda nikupeleke saa hizi ama waweza kuja kesho pia nikupeleke kwetu.
Hapo sikubaliani nawe.
Mbona tena?
Mimi siwezi nikakuja kwako Steve kabla hujakuja kwetu.
Hapo una wazo njema.
Yaani inamaanisha hivi, mimi nikupeleke kwetu, nikufahamishe kwa wazazi wangu. Kisha pia unipeleke kwenu nifahamishe kwa wazazi wako, ndipo unioe ama nije kwetu.
Hapo umeongea vizuri. Kesho ndakuja tukutane hapa hapa, nije unipeleke kwenyu, alafu siku ifuatayo ndakujia nikupeleke kwetu. Ama wewe unaonaje?
Mimi sina tatizo.
Na usikose kuja hapa.
Kama unitanii mimi nitakuja.
Mimi sikutanii. Kesho utanipata hapa.
Sawa.
Ndafika wa kwanza mbele yako.
Sawa basi, kwa heri.
Bora tu ufike mapema na ufike ukiwa mzuri.
Sawa, kwa heri.
Tutaonana.
Sawa.
Mume wangu,
Naam.
kwani ana kaenda wapi asubuhi?
Mke wangu, ni kitu cha kuzungumzia. Ona, sikiliza, sitaki kujua, aende tu aendako, manake wewe ndio umeshindwa kumfundisha adabu na ndio maana ako hivyo alivyo.
Wewe naye wazungumza vibaya sana. Ha? Sasa ndio uko na tabia.
Nimepata mchumba, mume na ambaye atanioa.
Wewe msichana, huna hata adabu. Hebu keti chini na ukalishe mgeni wako chini, kisha tueleze unachotaka kusema.
Sawa mama. Steve, naomba uketi.
Asante, nashukuru.
Baba na mama, nimepatana na Steve, mume ambaye atanioa, na nimemleta hapa ili mfahamu vyema. Mwache kushinda mkinifokea na kunipigia kelele kila siku nende nikaolewe.
Ana,
Baba,
sifahamu mbona wazungumza hivyo vibaya. Mimi mwenyewe sikumbuki makosa yangu ni yepi. Nilichotaka tu mimi ni wewe upate mchumba.
ambaye ndio huyo hapa baba.
Mbona mwazungumza ni kama mwagombana? Mi hapa nina furaha tele tele.
Sikiliza, sina shida na kuwa na furaha, lakini ni vizuri sisi kama wazazi tujue kijana mwenyewe kazaliwa wapi, tujue mamake ni nani, tujue kama ana uhakika atamuoa msichana wetu.
Mwanangu, yale babako anasema ni ukweli na ni ukweli mtupu. We kijana, hebu jieleze, waitwa nani?
Jina langu lafahamika kama Steven. Basi mimi ni mzaliwa kule Mtwapa, ila nimelelewa humu humu. Sina mama wa kunizaa na baba pia ni wa kunilea, kwa maana sijai muona baba yangu tangu nizaliwe.
Jina lako Steven.
Ndiyo baba.
Unapendeza unavyozungumza. Umezaliwa Mtwapa.
Naam baba, nimezaliwa Mtwapa.
Umesema pia hauna baba.
Baba, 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 maswali mengi hapa haisaidii. Swali la fani, je, utamuoa mtoto wetu?
Sawa. Sawa. Kijana,
Naam baba.
utamuoa mtoto wetu?
Ndamuoa baba kwa maana roho yangu inampenda na pia yeye kwa hakika ananipenda.
Alelelelelelele! Harusi tunayo hatuna.
Tunayo mama.
Hey, babana, harusi tunayo hatuna.
Sawa.
Steve, naomba tuje, tutapoteza muda. Tukapange mambo yetu.
Hey, mbona una furaha? Wivu itakumaliza. Ha.
Zaliwa Mtwapa. Steve. Lazima kuna jambo. Innocent atanifanyia utafiti. Innocent! Innocent! Njoo hapa nikutume wewe.
Baba! Kwani baba yuko wapi? Baba! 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 Baba!
Naam.
Baba! Baba, nimerudi. Baba, nimerudi.
Naam, nieleze umepataje huko?
Yule kijana kazaliwa Mtwapa kwenye kijiji cha Wadigo na amelelewa na wazazi ambao sio wake.
Hey. Na ana umri wa miaka mingapi?
Ana umri wa miaka 24.
24. Na maybe kwa taarifa yako, kwa uchunguzi wako umejua ana jina la mamake?
Ndio baba, nilipouliza nikaambiwa mamake mzazi anatambulika kama Amina. Ha?
Amina.
Ndio baba, mbona unashtuka? Amina Mohamed. Baba! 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 Mama! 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 Baba! Baba! Baba, tafadhali amka. Baba amka baba. Baba tafadhali amka. Baba! Baba!
Lize kwa makini. Hutolewa na huyo kijana.
Lakini mbona baba?
Huyo kijana hajahitimu kuoa wewe.
Baba, mbona unazungumza hivyo? Kila siku umeshinda ukinifokea, ukiniambia mimi naenda nikaolewe. Sasa hivi nimepata mchumba kunioa, wapinga hiyo ndoa, mimi nitaolewa naye.
Nimesema hautolewa na huyo kijana. Maana mimi ndio babako. Hautolewa na huyo kijana.
Sikilizeni. Baba na mama, ni mimi ndio naenda kuolewa, na wala sio we baba, wala sio we mama. Kwa hivyo naenda kuolewa naye na nimeondoka.
Ana, rudi hapa mtoto. Rudi hapa Ana. Hey.
Dunia ina mambo na majimambo. Eh! Wazira hiyo nini? Shida yako nini?
Wewe pia kama ona kitu cha kusema ondoka hapa mbele zangu.
Nilidhani wewe mgonjwa kumbe Wazira hii. Hii boma itanionyesha maneno.
Shika kadi zako.
Nakwambia Steve leo.
Niambie.
Leo nina morale leo.
Ah, hutanitoa ndugu yangu.
Mimi sitakutoa. Leo nimeamka na mguu ya right leo nakwambia.
Hautanitoa. Ah, yaonekana nimeamka na left mimi.
Mguu ya right leo. Wewe left mimi nakumanga leo. Niekele yangu ama nisegelee? Wewe kata niekele ndio yangu.
Okelea, okelea.
Ndio yako wangu.
Ah, ndugu yangu.
Mimi nasubiri mimi.
Cheza, chapa kadi zako.
Kadi zangu.
Kuna njaa, nenda kupika bila makaa,
Hata nikupe hiyo. Tafuta hiyo.
Ndugu yangu ndio hiyo nimeokota.
nawaita na mnakataa, mnasema mandugu zangu.
Unatupa kadi kwa nini?
Ah, samahani, shika ndio hiyo.
Ha, mambo
Eh. Ah, mambo vipi?
fresh,
Mambo poa.
Ah, pia sisi tuko fresh huku.
mambo fiti. Hii mchezo basi na changanya ndani.
Kofiti.
Una sisi una ngapi basi?
Hela hizi hapa na
Ah, basi ekelea hapo.
Wekelea pesa.
niekele hapa na mimi ni zenyu.
Zetu zimekuwa pale pazuri, wewe uwekelee pesa zako.
Ni mtakunitapeli nyinyi.
Hatuwezi kutapeli.
Hapo subiri, hatutakutapeli.
Ni
Si watapeli sisi.
Nani
mtakunitapeli.
Si watapeli.
mtapeli wewe?
Maana yake tumekasirika sisi. Hebu amusha, tembeza.
Wakuta watapeli, si ndio?
Maana yake utapokea nini?
Nako.
Knuckles.
Umetukosea heshima.
Hebu tembeza. Acha tembeze Steve. Maana yake tuna muda wake sisi.
Simama ndugu yangu, nenda.
Sawa, naenda kwa chama wa polisi nyinyi.
Wapi? Sisi wenye
Kawaite.
Ni wezi.
polisi. Sisi wenye polisi sisi.
Mtapigana tu hapa.
Hebu tembeza.
Kawaite, shemeji yangu mwenyewe polisi atanitoa,
Awe si
Kwenda huko ona mbio nini
kawaite.
para zetu, wewe saibu wangu para zetu.
wewe? Wewe.
Awe tembeza, unaniguza? Oh Steve, weka yako.
Yaani okote kwanza niekelee. Ah, nimeekelea basi, shika ndio hiyo kaka.
Ah, Steve.
Niambie.
Inakaa leo ni siku yako.
Leo ni siku yangu.
Lakini nikiuliza, kwani siku hizi washinda hapa tupatani?
Niulize. Wajua hii ndio saibu wangu wa kipekee. Maanake kama siko kwetu niko nawe.
Hapo najua. Lakini umepotea sana wewe, umelosti sana.
Ah, kwanza nimekumbuka ndugu yangu. Nina habari njema kwako.
Ah. Hadi habari njema.
Habari njema, sema habari njema ndugu yangu.
Habari njema, hebu nipe nazigoja. Nazigoja hizo habari njema.
Hebu kwanza jaribu ni habari zipi nitakupa kwanza.
Nijaribu.
Jaribu.
Acha kwanza kadi kando kwanza na nifikirie vizuri.
Weka kadi kwanza.
So nijua mimi mtu wa mafikira mimi.
Fikiria tuone kama utapata.
Ah basi. Mimi nikifikiri maana wapenda mavazi wewe, ukana vazi jipya.
Ra, jaribu tena wewe.
Ah. Halafu acha nifikirie kwanza. Nipe muda. Nikifikiria nimekumbuka babako. Baba kakupea shamba.
La, wadanganya hapo, si hapo.
Mimi nimetoka basi kufikiria, mimi sina wazo lingine mimi.
Ah.
Steve.
Ah, ndugu yangu.
Hebu niambie.
Nimepata.
Umepata nini?
Nakwambia nimepata.
Umepata nini kaka? Hebu niambie. Ai. Umepata nini kaka?
Nimepata mke mimi. Ah.
Hata umepata nini?
Nimepata mke.
Hebu kuwa serious. Umepata nini?
Si nimepata mke.
Ai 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 ai. Subiri kiasi. Ai Steve, wapela kunitania kaka. Mke kamokota wapi? Steve. Umenishangaza. Lakini Steve, aya mbona ukasirika?
Wewe unaona mtu sampuli kama yangu hawezi kuwa na mke, si ndio?
Ai, kumbe ulikuwa serious. Mimi sikuwa nafikiri unafikiri kwanga serious mimi.
Yaani wewe unaona mimi na joke, si ndio?
Ndio.
Nakwambia nimepata msichana, eh?
Hebu niambie msichana.
Yaani shepu lake lenyewe limekubalika, eh?
Kimwangalia sura naye Maulana kachukua masaa yake kumuumba.
Umefanya nini? Aha.
Kwa hakika anapendeza.
Nakwambia Steve, mimi wafikiri wanifilisha, si ndio? Mimi kufilishika ni ngumu. Maanake nina wangapi?
Najua una watano wale wako na wajua.
Nina wangapi?
Kuna watano.
Sawa basi. Fanya hivi. Nidonge nono.
Ni donge nono kawaida, nishakwambia kuna shape nayo pia.
Ah basi fanya hivi. Ndio nikuamini, nipeleke nikamuone. Na ila tu nakupa onyo.
Ah, twende. Nipe onyo.
Yakinipendeza mie. Atakuwa ngapi?
Ah, ndugu yangu. Wewe rafiki yangu ataka kuniibia tena.
Lakini unajua nini? Itadepend na muda mkana. Nikiamka na mudi mzuri ni sawa. Kani mudi ya kumteka mimi ndamteka mie.
Ah, ndugu yangu hapana, sikubaliani nawe kabisa.
Sawa basi fanya hivi, nikamuone basi nimjue pia mimi.
Mbona uko na urafi hivyo?
Ah basi na urafi wangu atona amenitosha. Twende nikamuone ndio nikuamini.
Twende basi.
Twende basi. Wasiwasi au kadi zetu wewe.
Wajua hii ndio unga.
Sawa basi tuokote. Sasa nivyokote mie.
Okota kadi twende.
Kwa raha zetu, si ndio?
Twende.
Kwa raha zetu sisi. Ah, twende zetu sisi.
Auze vizuri ndugu yangu.
Twende zetu.
Twende.
Na kwa mimi wasiona nao mimi. Donge nono nono mie.
Ah, ule wangu usijaribu kumwingilia. Ah, Rami kwangu una bahati.
Nani? Bahati ipi?
Komando ule yule msichana nilikuwa nakwambia aitwaye Ann.
Anu wako?
Si ndio Ann wangu? Mwangalia alivyorembeka eh?
Na kwa asitubiri. Nakwambia binti ule mrembo.